Hili jambo ni lazima uweke akilini. Ni hivi, neno halimfuati mtu, bali mtu ndo inabidi alifuate neno. Sasa watu wengi sana kwenye maisha yao wanataka neno liwafuate wao, yaani neno liende sawasawa na matakwa yao. Kwa hiyo inafika wakati kuna watu wanaenda kuwaambia watumishi wafundishe kitu fulani, sio wafundishe kile ambacho neno linataka, wanataka wafundishe kile ambacho kinawafurahisha wao. Na watu wengi sana wapo kwenye makanisa ambayo wanafurahishwa. Sikiliza sasa, ni bora ukaenda kwenye kanisa ambalo unahuzunishwa, lakini unajengwa na kuimarishwa. Siku zote ukweli ndio huo unamuimarisha mtu, ukweli ndio unaomjenga mtu, na ukweli ndio ambao unamtengeneza mtu. Leo hii watu wakiongea ukweli unawagharimu, na Yesu ukweli ndio uliomgharimu kumsababisha aende msalabani, ni ukweli uliomgharimu. Lakini kumbuka kuwa watu wengi sana waliofuata ukweli basi walipona. Waliofuata ukweli walipona kwenye maisha yao. Sikiliza, leo hii watu wanaongea ukweli wanafukuzwa, watu wanaongea ukweli, na neno la Mungu linasema hivi, samehe saba mara 70. Unakuta mtu kakosea tu mara moja, tayari wameshampatia adhabu za kutosha, wamempa mambo ya kutosha. Sasa sikiliza, wewe ni Mkristo, sisi Wakristo tunafuata kanuni ya Yesu. Kanuni ya Yesu inasema hivi kuwa samehe saba mara 70. Wakristo tuweze tukasema imefika wakati Mungu ameweka taratibu zake na kanuni yake, na watu wanaweka taratibu zao na kanuni zao. Kwa zile kanuni zinakuja zinapingana, mwisho wa siku tunatoka katika leli tunaingia katika njia ambayo tunajua sisi wenyewe. Dini zinatugombanisha, dini zinatufanya tusiwe na umoja, dini zinafanya tusipende wenzetu. Huu ni ujinga na ni upumbavu. Kwa hiyo inabidi tujirekebishe na tutoke katika ujinga.